Ipo Biblia kuua watu. Kutoka Nabii Musa alisema kwenye Kutoka sura ya 20, usiue. Kuwaua watu kwa kwenda mbinguni sio sahihi. Yaani kuwafanya watu mpaka wafe ndio amekiuka hiyo dhambi ya uuaji. Amewashawishi watu, amewadanganya wakafa, ameua.
Unahisi Mackenzie anajivunia nini? Kwa sababu tumeweza kuona video ambayo akitoka mahakamani na akasema mnachopambana nacho hamkijui kitawalamba. Unahisi Mackenzie kuna nini ambacho anajivunia?
Sasa wewe muuaji anakuwa na akili? Akili ishaharibika, kwani wewe sikujua mtu aliyeua anakuwa na akili? Damu za watu zinamchanganya ujue. Ana akili tena sasa, keshaua. Mtu anayeua mpaka afikie kiwango cha kuua watu, akili anaitoa wapi? Ajivunie nini? Akili imevurugwa. Yaani yule mtu hafai kabisa, ameondoka kwenye utu, wala hajutii matatizo, ameondoka kwenye utu. Umeshamuona shetani anaomba msamaha? Tangu umekaa duniani umesikia shetani kaomba msamaha mbinguni? Hiyo roho ya shetani ujue haiombagi msamaha hiyo. Hiyo inaona sawa tu, kila uwaya na pia anamtumikia Mungu. Na yeye ufahamu wake pia umefungwa.
Unajua kwa upande wa Mackenzie pamoja na Ezekiel. Ezekiel naye ni miongoni mwa watu ambao tayari nao wapo mahakamani na chanzo kikubwa ni unahisi Ezekiel na Mackenzie wanashirikiana?
Sijafuatilia sana lakini nimesikia kitu kama hicho. Lakini sijafuatilia sana. Kwanza hata kufuatilia kwenyewe sihitaji wakati. Mimi tunafuatilia mambo ya msingi wakati. Haya tunafuatilia tu ili kutoa fundisho juu. Kwa wengine ambao akili zimetekwa, hawana akili hata kidogo, wanakwenda ovyo ovyo, wapate fundisho. Tunahitaji kutulia, kumcha Mungu tu. Hawa wanadamu wanaokuja watapita, watabaki Mungu peke yake. Hawa wanatupotosha wakati mwingine, sio wote, baadhi yao wanaletea upotovu. Ukiona mtu anakushawishi kufa uende mbinguni, hilo swala lingine. Sisi tunaombea watu wapone, wamtumikie Mungu, waitumikie serikali. Wewe unawashawishi watu wapi? Tena unawaua kwa kufunga, kwa kuwadanganya ujue, na vitoto vidogo vichanga kabisa. Hii sio sahihi ujue.
Ukamuone Yesu.
Ukamuone Yesu. Sasa unamuona Yesu kwa kujiua. Wewe ndiye hata uko mbinguni, umeutoa uhai, umedharau uumbaji wa Mungu, hukuthamini uumbaji wa Mungu. Na kwa nini hawa waumini wetu hawasikii? Wako kama nyumbu, kokote wanakwenda hawasikii shida walizonazo, wanafikiri kuna mtu atatatua shida zao. Mwenye utatuzi wa shida ni Mungu aliyekuleta duniani, anayejua safari yako ya maisha peke yake. Ukujua leo tutakutana hapa, tumekutana. Hii ni mpango wa Mungu, ni safari ya Mungu. Unamwendea mtu atatue, yeye mwenyewe ana shida kibao. Yaani wewe unaenda kwa msandaji kushtaki juu ya ndoa yako. Ndoa yake pengine ndo haijakaa vizuri, anakushangaa huyu vipi? Unaenda kwa Mackenzie anakuhubiria anataka hela yako. Ukimaliza anakupuna buku yako mbili, buku tatu anapuna. Yeye mwenyewe shida kibao. Tukae tusikilizane, tumche Mungu, twende mbinguni. Habari ya mbinguni ni ya Mungu, sio ya mtu, sio ya mchungaji. Ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hawa tunawasikiliza, tunasikiliza maandiko yake. Mtu akiwa nje ya maandiko tunaondoka. Hatuwezi kuuziwa epo kama wajinga. Epo la upako kutokea wapi? Ujinga tu. Kuna epo la upako, upako anao Mungu. Kuna kwenye epo upako. Watu wanabeba viudongo, wanakanyaga mchanga eti mpaka wanapata mapepo. Ni ushirikina tu umeingizwa kwenye nyumba za ibada. Ushirikina tu. Ukisema watu wanakasirika, ni ushirikina umeingizwa kukanyaga mchanga uliobebwa Israeli. Israeli wenyewe wanauana kule kule. Mbona ungewabariki wenyewe kule? Wangekuwa na maisha mazuri. Wanauana kucha kutwa na Wapalestina. Mbona ule mchanga ungewabariki wao? Yaani tumefanywa wajinga wajinga. Mtu anaenda kwenye mikutano si wapi Dodoma na na viudongo badala ya Mungu ndio kiudongo. Udongo. Mbona ule udongo kule Dodoma ndio ungeibadilisha Dodoma ingekuwa paradiso. Yaani ujinga, akili imetekwa kabisa, hata kidogo hamna. Ukristo wenyewe hatujui. Viongozi pia sasa tumepata shida za watu dili, watu wenyewe wajinga wasikii, wabishi. Wabishi waache wakangwe kama kibua, watakangwa sana. Na watasema mzee anakula bangi, anakula ndumu na ngada, wacha niseme. Hata wasemeje, yani wananiudhi kweli, wanautia fedhea Ukristo, wanauaibisha Ukristo, tunafedheheka wachungaji. Ukiitwa mchungaji wenu watu wanasema ndo wale. Mimi juzi wamenipigia simu, wewe Mackenzie ndo. Yaani mimi Mackenzie tena. Yaani wananipachika majina kina Mackenzie, baada ya majina mazuri nimepachika jina mmoja amenipigia simu, wewe Mackenzie. No. Yaani karibu nikasirike, nikaona ngoja nicheke, tumejidhalilisha wenyewe ujue. Mimi Mackenzie.
Unahisi dini ya Kikristo ifanye nini ili iweze kuepukana na haya matatizo ambayo yanakuja, kila mmoja akianzisha kanisa lake linakuwa hivi?
Sio dini pia, hata serikali ina usajili ya madhehebu wakati mwingine naye iwe makini. Lakini watu warudi kwenye neno.
Wenzetu wa imani nyingine wanasoma msahafu wao, au sio? Sio hadithi za watu za ovyo ovyo, mwenye neno. Basi tukirudi kwenye neno, tukifundisha neno, utaratibu wa kuwapata watumishi ufuatwe. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sio kila mtu asubuhi anaamka anasema mimi nabii, mimi mtume. Kutokea wapi? Mtume anakaaga Dar es Salaam, ana Prado. Mtume vijijini anafungua makanisa zamani. Sasa wewe leo uko down na Prado na kiyoyozi, mimi mtume. Wewe umetoa wapi hiyo? Hayo maneno ya mbwembwe tu, na watu ukiwaambia wanakasirika kweli. Weshatekwa akili zao. Hata wale walikuwa Mackenzie wanalalamika, wanamtetea huyu. Yaani kuwafungua wale watu inatakiwa miaka mitatu minne, akili ishavurugwa kabisa. Kuwafungua. Baba mmoja amesema watoto wake ilichukua mwaka mmoja ndio wamefunguliwa, mwaka mmoja kule Kenya. Walioenda kwa Mackenzie wameacha chuo, wameacha kazi, wameacha kila kitu. Ukiona mtu anakushawishi kuacha kusoma, na maandiko kwenye Suleiman kwenye Mithali anasema mshike, mtafute sana nini? Elimu. Wewe anasema acheni elimu. Ndio Biblia hiyo kweli. Suleiman mfalme amesema alikuwa tajiri, lakini amesema mtafute sana elimu, mshike sana elimu, wala usimwache aende zake. Yeye anasema acheni shule, acheni elimu, hivyo vitu vya shetani. Yaani hata kupima hakuna huyo. Elimu ina ushetani gani? Labda mambo haya ovyo vya magharibi ya kijingajinga yanayoletwa hayo ndio shetani, lakini elimu, maarifa, ukiona watu wanaenda hivyo ni tatizo kubwa jamani, tatizo kubwa. Lazima serikali iangalie watu wanaoanzisha imani, lakini pia viongozi wa dini ndio wakati wa kuamka, wale wa kweli wafundishe watu, lakini waumini wetu acheni unyumbu. Hata kama mnakasirika na neno unyumbu, wewe wa imani nyingine wanaita maamuma, sisi tunaita nyumbu. Njaa zenu hizo mtakangwa huko kama kibua, acheni njaa, mtakangwa kama sangala, kama samaki, acheni njaa hiyo. Kweli kuombewa apate utajiri.
Okay,
Filosofi ufundishwe namna ya kuzungumza na watu, namna ya kwenda na watu. Hivyo hawataki hivyo. Wanasema roho wa Mungu tu. Yesu alikaa na wanafunzi miaka mitatu, angewaruhusu kwenda kuhubiri mara moja. Aliwakataza kwanza wajue, wawe na maarifa. Na mambo mengine aliwakataza asiwaambie watu. Aliona akili zao bado, msimwambie mtu. Watayasema vibaya. Leo mtu anaamka ameota, Bwana amenionyesha. Sasa tuliota wote. Mimi kuwa mtumishi, Bible mkononi tayari. Barabarani anapita huko tayari. Na watu wana matatizo. Je, shida za watu ndio dili yenyewe. Matatizo yao tumewafanya kuadili kabisa. Kwa hiyo kuna utaratibu kama makanisa yetu mpaka utambulike, alafu upelekwe kwenye kamati zikae zikuchambue tabia yako, upelekwe chuoni miaka mitatu minne mpaka mitano wakuangalie unaweza ukoje. Kama una changamoto ya afya ya akili, unakula bange na unga, unakula ndumu na ngada, wakutoe mapema. Lakini sasa wao hawataki utaratibu huo, wanasema tunahitaji utaratibu. Wewe mwenyewe Yesu alianza miaka 30 akili imekomaa. Na anafundishwa na Mungu mwenyewe. Hatukatai Roho Mtakatifu, lakini tunataka tukujue umetokea wapi. Usije ukatuua bwana, pengine umetoka ndani jambazi huyo. Usije ukatua, tukufahamu. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi afisa mtendaji, haiwezekani. Hata baba kuna utaratibu. Mimi siwezi kuamka asubuhi nikasema mimi baba yenu umri mdogo. Watu wote wanashangaa, hata baba kuna utaratibu. Kila kitu kuna utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Yaani kila mtu akiamka sasa mtumishi, tutafika wapi? Kila mtu mimi mtumishi. Utumishi hatukatai, lakini kwenye ngazi gani? Kwenye ngazi fulani lazima watu wakufahamu, ujue, upite hatua. Hatukatai kila mtu sio mtumishi. Anaandika kwenye Ibrania katika ule mstari wa 10 mpaka 19, sura ya 10 mstari wa 19 anaandika. Anaandika vizuri kabisa, uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Anaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 9. Mtu yoyote mtumishi, mtu yoyote kiongozi, lakini kwenye ngazi ya kutuongoza kuna utaratibu. Sisi wote wanadamu tuna thamani sawa. Kwenye ngazi ya kutuongoza tukufahamu, kuna utaratibu. Utaratibu lazima uwekwe. Hawa wanadamu wana utaratibu, hata mbuzi wana utaratibu. Hawezi kutoka wote pamoja kwenda machungani, lazima mmoja atangulie, hata kama hujamchagua kwa mwenyekiti na hajui kama yeye mwenyekiti, lazima mmoja atangulie. Maisha yana utaratibu, sio kwenda ovyo. Ukiamka asubuhi, jamani, mie baba. Ukiamka asubuhi, mie meneja. Meneja wapi? Ukiamka asubuhi, mimi sio afisa mtendaji. Wapi? Kuna utaratibu kwenye kuongoza watu, ndio tunachosema tukufahamu unatokea wapi. Hata kwenye mpira, kapteni, sio kila mtu asamie kapteni. Kuna mtu anachagua wewe kapteni, tunakuona maisha yako mazuri, una uvumilivu, unatia moyo watu, kapteni. Sio golikipa kule ghafla asamie kapteni huko, bwana, hiyo haiwezekani. Hapo ndipo tulipokosea. Na pia viongozi wa nchi wakati mwingine serikali zetu lazima zifuatilie. Zifuatilie vitu ambavyo wamevisajili, wafuatilie. Wapo watu wa usalama wa taifa, wafuatilie kutulinda. Kwenye msafara wa mamba na kenge tumo.
Wote wanaosema Bwana Bwana, Yesu alisema si wote watakaoingia ufalme nini wa mbinguni. Sio kila asemaye Bwana Bwana. Alitoa tahadhari mapema, aliwajua. Kushika Bible, kushika Biblia, kuhubiri sio mtumishi, sio kila mtu. Bwana Bwana Bwana, bali atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wanafanya mapenzi ya Mungu.
Mchungaji, tunataka tuambie Mackenzie alikiuka kifungo gani ambacho tunaona kama waumini.